Wazee wa kukodi Airbnb za kufanyia private party na kikao na nyinyi leo. Wenzenu tayari wameakanyaga huku, so tulieni hapo hapo. Leo tunaanzia huku katika hii nyumba ambapo tunamuona msichana mdogo anaitwa Noni akiwa amejificha kumkimbia huyu mtu aliyevaa maski usoni. Noni amejificha ndani ya kabati na kujaribu kuandika kitu kwa kutumia uma hapa. Baada ya muda mwanaume huyo anamgundua, lakini kabla hajamdhuru mama yake Noni anajitokeza na kumwamuru Noni akimbie. Noni anakimbia na kujificha chini ya kitanda hapa. Kwa bahati mbaya yule mwanaume anamshambulia mama yake na kumuua kikatili mno, kisha anamtoa Noni chini ya kitanda. Maskini Noni anapiga kelele na kujaribu kukimbia. Anafanikiwa kutoka nje, lakini anajikwaa na yule mwanaume anamfikia. Atakuwa kamua eh? Noma. Mzigo unaanza na pressure za kutosha yani. Sawa. Sasa baadaye tunakutana na kundi la marafiki Devin, Sara, Lea, Miko na rafiki yao mwingine anaitwa Feld ambao wanapanga kwenda vacation kidogo. Devin anaonyesha nyumba kama lodge hivi ya kukodisha ambayo inaitwa Villa. Sara anaiona kama sehemu ya kutisha, lakini wanapogundua kwamba kodi yake ni nafuu na inawezekana kulipiwa papo hapo, wote wanakubaliana kuikodi. Kesho yake wanafika kwenye villa hiyo, lakini walipoiona kwa macho yao hakuna anayefurahia muonekano wa hilo jengo. Jengo linaonekana chakavu na la kutisha kinoma, lakini David anamuuliza mhudumu aitwaye Nelto kwa nini vile inaonekana tofauti na picha ambazo zimewekwa kwenye mtandao. Nelto anawaambia kuwa picha hizo zimetumika za muda mrefu na kwamba nyumba hiyo ina miaka mingi, so wa enjoy vacation yao. Wanaamua kuingia na kuichunguza. Kwa nje tunamuona msichana akiwa amekaa kwenye bembea hivi, lakini hakuna hata mmoja wao ambaye anamuona huyo binti. Itakuwa ni katoto jirani kameamua kucheza, sio? Okay. Ndani ya villa hali inaonekana vizuri kuliko ambavyo tulitarajia, lakini Lea anaona picha yenye jina la zamani la nyumba hiyo linalosomeka Villa Heinz. Nelto anaeleza kwamba hilo ndilo lilikuwa jina la awali la jengo hili. Mwaka mmoja uliopita villa ilinunuliwa na mtu anayeitwa Hario Tenja, ndipo ambapo jina lilibadilika na kuitwa Villa Tenja. Anawaambia wawe huru kuenjoy kwenye hii nyumba, lakini wasitumie chumba ambacho kiko chini, yani basement. Na kama tunavyojua kwenye hizi movie za kutisha, ukishaambiwa usiende sehemu fulani, unajua kabisa kuna mtu ataenda kierere, si ndio? Okay. Sasa baadaye tunamuona Feld akiwa chooni huku, akiwa huku anaona mzimu wa kutisha nyuma yake. Hisia zake zinamwambia kuna mtu anamtazama, lakini anapojaribu kugeuka hakuna kitu. Nje nako Miko anamuona msichana wa ajabu. Hapa anaamua kukimbia, lakini kabla hajafanya chochote msichana anajitokeza tena na kumshika mguu. Miko anakimbia kwa hofu na kumgonga Fedi. Wote wawili wakiwa na hofu wanakunjiana ngumi wakidhani ni adui. Miko anamueleza Devin kilichotokea na Devin anamwambia, we usione jibwa koko na wewe unatudanganya kuwa ni mzimu, mkaza kidume. Lakini kabla hata hawajamaliza kufanya chochote kile, piano inaanza kujipiga yenyewe na hakuna mtu ambaye anabonyeza keys, lakini ngoma inajigonga. Noma. Nawashukuru sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya hii familia. Mzigo umekuja kwa udhamini wa PLAiYN Plus. Tafadhali subscribe kwa sababu kuna kitu kwa ajili yako kinakuja kupitia PLAiYN Plus. I love you. Sasa wote wakiwa wanawenge kinoma, anaingia rafiki yao Feld na kuwashtua. Anauliza, ni nini nyie? Mbona kama kuna harufu ya ushuzi humu ndani? Kabla hawajajibu, anaingia Nato, mtu ambaye anawaambia anaishi nyuma tu ya villa hiyo na kuwa wanaweza kumuita wakihitaji chochote. Sasa mzigo unatuleta huku, tunamuona Lea akiwa anapanga mizigo yake hivi, na ghafla anaona maandishi yaliyochongwa kwenye kabati, na ghafla roho ya Noni inatoka mbele yake. Upande mwingine, Sara anasikia sauti za ajabu bafuni na yeye anaingia na kulifungua bomba hili. Anapolifungua, badala yatoke maji kwenye bomba, zinamwagika damu. Hii inamfanya apige kelele na wenzake wanakimbia kwenda kumsaidia, lakini wanapofika hakuna damu hata kidogo. Mauzauza. Sasa baadaye wanaamua kujadili mambo yote yanayotokea kwenye hii nyumba. Feld anapendekeza waondoke, lakini Devin anawakumbusha kwamba tayari wamelipia siku 5. Sasa kama kuna mtu ambaye yuko tayari kulipia hoteli nyingine aondoke. Kila mtu anakaa kimya, mambo ya kujifanya mna hela mnalipia kodi miezi 9. Komaeni sasa. Devin anapendekeza kwamba kila mahali kuna viumbe ambavyo vinaonekana, kwa hiyo hata kwenye hii villa wapo wenyeji wake, so wao kama vijana wajikaze kama wanaume. Usiku huo baada ya kukubaliana, Feld anaamka baada ya kusikia sauti za ajabu. Anaenda nje na kuwaona watu wakicheza. Anapowakaribia wote wanapotea. Kisha anaona kivuli kikielekea kwenye basement, yani kwenye kile chumba ambacho walikatazwa kukifungua. Anakaribia kufungua mlango, lakini David anamkuta na kumuuliza, we unafanya nini? Feld anaamua kutomwambia kilichotokea. David anarudi kulala. Wakati amelala, mizimu kadhaa inajitokeza ndani ya chumba chake na kusimama kimya kimya ikimtazama. Kesho yake Miko anaenda kuchota maji kisimani na ghafla upepo mkali unaanza kuvuma na anaona mwanamke akicheza nyuma ya hizo nguo ambazo zimetandazwa. Anaposogea karibu kuchunguza, anagundua si mwanadamu, ni mzimu.
Miko anakimbia kwa kasi lakini anaanguka kwenye hili eneo hapa, na anapochunguza kwa makini anagundua makaburi mengi ya watu. Anapiga kelele na marafiki zake wanakuja. Wote wanashangaa kuona makaburi hayo nyuma ya villa ambayo wameikodi. Hii inawashtua kinoma na kuwafanya watafute ufafanuzi wa wenyeji. Wanakutana na mzee aitwaye Mr. Tarjo. Anawaeleza historia ya kutisha ya villa hiyo kuwa miaka karibuni 70 iliyopita nahodha Mholanzi aliyeitwa Mr. Hines alijenga nyumba hiyo na kuishi humo pamoja na mke wake pamoja na watoto wake wawili. Siku moja baada ya kugombana na wafanyakazi wake watatu, Hines aliwataka waondoke na kisha aliwatukana matusi mengi sana. Sasa wale wafanyakazi wakaamua kulipiza kisasi. Baadaye familia yote ya Hines iliuawa kikatili sana na wale wafanyakazi ambao walikuja kulipiza kisasi kwenye hiyo villa. Baada ya muda villa ikawa mali ya familia nyingine ya mzee anayeitwa Tenja, na hivyo jina likabadilika na kuitwa Tenja Villa. Tarjo anasema kwamba mjukuu wa familia hiyo alikarabati, lakini kwa sababu ya kukosa pesa akaamua kuanza kuikodisha, na hawa marafiki ndio mapangaji wa kwanza kabisa kwenye hiyo nyumba. Du, kwa jamaa wamejikuta kuwa ni wapangaji wa majaribio. Noma. Hapa vijana wanaona isiwe shida, cha kufia nini mzee, tunashukuru, tupatie mawasiliano ya mmiliki tumdai hela zetu tuchimbe. Sasa mzee Taji anawaambia hana mawasiliano ya huyo mtu, so kama wanaamua kuondoka basi wafanye hivyo. Bila kusita wakaamua kuondoka, lakini ajabu ni kuwa kila walipoliwasha gari lao, gari liligoma kabisa kuwaka. Kwa hiyo wanaamua kurudi ndani na kusubiri fundi gari aje awarekebishie na waendelee na maisha yao. Wakiwa hapa sasa wanaamua kunywa chochote kidogo kilichomo kwenye hii nyumba kwa pamoja, na wakati wanafanya hivyo wanapiga picha ya pamoja, lakini kwenye picha nyuso zao zinaonekana zimepinda kwa namna ya kutisha. Hii ni baada tu ya kunywa kilichomo ndani ya huu mjengo. Balaa. Baadaye Sara anaona mzimu ukitokea na kuanza kumnyonga, lakini muda mfupi baadaye unatoweka. Huku nako Devin anaona mzimu kupitia kamera yake. Hapa wote wanaanza kuelewa kwamba kuna kitu kibaya sana kwenye hii villa, lakini wanaamua kujikaza. Wanaenda zao kwenye kibanda na kuamua kupata supu kidogo, lakini muuzaji anawaletea glasi 5 za supu na kuambia kuwa mbona walikuja watano, licha wakijiangalia wanajiona ni pungufu. Huku kwenye villa nako Lea anashikwa na mkono usioonekana na kuanza kunyongwa. Anaona maono ya kutisha, lakini hatimaye mzimu unatoweka. Kisha anasikia sauti nje na anaona watu wanafanana na marafiki zake wakielekea chini kule kwenye basement iliyokatazwa. Marafiki zake halisi wanaporudi wanamkuta ameganda peke yake hapo. Lea anawaambia kwamba aliwaona David na Sara wakienda kwenye hicho chumba cha chini, na wote wanashangaa mbona tulikuwa hatupo hapa. Wow. Kesho yake Miko anasikia sauti kama mtu anagonga chini huku kwenye chumba cha chini, yani basement. David naye anasikia sauti hizo hizo. Wakiwa wameenda matembezi, tunaonyesha mwanamke mzee mwenye mwili ambao umejipinda kidogo akiwa anapanda ngazi kutoka kwenye basement. Noma. Feld naye anampigia simu Neto kuhusiana na gari ambayo walikuwa wanaitengeneza kwa sasa hivi iko tayari. Katika mazungumzo yao, Feld anataja jina la mzee anayeitwa Taljo na kudhani kuwa ni baba yake, lakini Neto anashangaa na anasema yeye anaishi peke yake. Hapo ndipo tunagundua jambo jingine la kutisha kuwa yule mzee Taljo ambaye tulimuona huenda hakuwa mtu wa kawaida. Na hapa tunapelekwa moja kwa moja kwenye kumbukumbu za zamani. Tunaiona familia ya mzee Hines ikisherekea katika siku ya kuzaliwa ya binti yao mdogo huyu. Wakati huo wale wafanyakazi watatu waliokuwa wamefukuzwa kwenye hii villa wanaingia na kulipiza kisasi. Wanamshambulia Tarjo kwanza, kisha wanaingia ndani na kuanza kuiua familia ya mzee Hines mmoja baada ya mwingine. Mr. Hines anajaribu kuilinda familia yake, lakini wote wanauawa kikatili. Na hapa tunaipata picha moja kwa moja kuwa hata mzee Tarjo naye ni mzimu. Tukirudi kwenye wakati wa sasa, marafiki wanarudi villa na kukuta taa zimewashwa, ingawa wao wanakumbuka walizizima, na ghafla taa zinaanza kuwaka na kuzima, na David anampigia Nato na kumwomba aje haraka. Feld anamuona tena yule mwanamke mzee, wote wanaanza kuunganisha matukio. Lea anasema jana alihisi kama kuna mtu ambaye anamlazimisha kuingia kwenye chumba cha chini. Miko naye anasema amekuwa akisikia sauti za mtu akigonga kuta za chini, na Feld anathibitisha kuwa alimuona mwanamke mzee akiingia ndani, na hatimaye Feld na David wanaamua kuingia kwa ajili ya kumtoa, lakini wanapoingia tu mlango unajifunga nyuma yao. Sasa Nato anafika, yeye pamoja na Miko wanajaribu kufungua mlango, lakini umekaza kinoma. Ndani David na Feld wanakuta picha nyingi za familia ya mzee Hines, kisha wanamuona yule mwanamke akiwa amekaa kwenye kiti. Wanapomkaribia wanagundua kwamba bado yupo hai. Hapa wanafanya maamuzi ya kumtoa nje kwa nguvu kubwa. Baada ya majadiliano, marafiki wanaamua kumpeleka mzee huyo hospitalini, lakini kabla hawajatoka nje, ghafla mizimu Ya familia yote inajitokeza na kuwazuia. Hapa tunagundua huyu ni Noni, binti mdogo tuliyemwona mwanzoni kabisa wa filamu yetu, na ndiyo mtu pekee aliyepona kwenye yale mauaji. So mizimu inamlinda na haitaki mtu mwingine aishi kwenye hii nyumba zaidi yake peke yake. Huyu ni binti pekee aliyepona kwenye yale mauaji. Sasa Sara na Lea wanajaribu kumweleza Noni kuwa watu ambao wanawaona wameshakufa, so aruhusu nafsi yake kuwakataa, lakini mama yake Noni anamwambia wamuache mtoto wake na anasema wamekuwa wakimlinda kwa miaka mingi. Hapa roho za baba yake na dada yake Noni zinajaribu kuwashambulia Sara pamoja na Lea, na mama yake anamchukua Noni na kuondoka naye, kisha mizimu inapotea. Baadaye marafiki wengine nao wanafika, lakini roho ya Mr. Highness ina hasira kinoma, inamshambulia David na Nato, kisha inamvuta Feldi na kutoweka naye. Baada ya muda Feldi anarudi akiwa hoi kinoma. Marafiki zake wanafurahi kumwona akiwa salama na wote wanamkumbatia, kisha wanaamua kuondoka kwenye hii villa. Wanapoondoka tunaiona tena familia ya Highness, yaani mizimu yao ipo ndani ya nyumba ikiwa kama inaendelea kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya Noni. Sasa wakati marafiki wanaendelea na safari yao ya kurudi nyumbani, uso wa Feldi unaanza kubadilika na taratibu unaanza kufanana na uso wa Mr. Highness. Noma. Mzigo utakuwa unaendelea huu. Kwa sababu inawezekana hawa wakawa wanaondoka wakidhani wanaondoka na rafiki yao Feldi, na kumbe wameondoka na nafsi ya Mr. Haynes. Noma mzee wangu. Niwaambie tu kuwa hizi Airbnb ambazo mnapenda sana kwenda kukodi, inawezekana kuna vitu ambavyo watu huwa wanakodi na kwenda kufanya kwa sababu sio nyumba yake, ukiamini kuwa yale yanayobaki hapo hayatakuumiza wewe. So wewe na kiherehere chako na marafiki zako kwenye birthday party mnaenda kukodi nyumba ambayo hamfahamu nani alikuwa anaishi hapo. Hii ni PLAiYN Swahili, mimi naitwa Manoge Manoge. You're welcomed. Subscribe.